Uje upike chakula kingine. Mwenzio yupo njiani kwa anakuja. Na kama asingekuwa yeye, wewe leo ungeshinda na njaa. Mimi ningejua wapi nitaenda kula. Nenda. Nyanyuka, unisikii?
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Mzima. Kakako nimemkuta?
Hayupo.
Itakuwa kaenda wapi?
Mimi mlinzi wake.
I love you, pole. I love you, pole. I love you, pole. Danganye, danganye, danganye mama.
Karibu nyumbani.
Asante dada.
Karibu ndugu wangu.
Asante.
I say.
Nimekumisi.
Siku nyingi. Karibu nyumbani.
Asante dada. Nimekumisi.
Nimekumisi pia mdogo wangu. Naona umerudi. Chonde chonde. Hakikisha hajitokezi tena alokufanya ukaondoka hapa nyumbani.
Dada bwana, umeanza. Baada ya kunipa pole, unaanza kukumbusha mambo ya zamani. Sasa ndo nini?
Lazima niongee. Mabinti wa siku hizi huwaga hamuelewi kabisa mkiambiwa na wakubwa wenu. Alafu tambua mimi nakupenda sana mdogo wangu.
Okay, sawa dada, nimekuelewa.
Umeonana na mwenzio?
Okay, sawa. Basi naomba unipe maji ninywe niondoke.
Unataka maji? Samahani, pole. Kakaangu kapumzika, unataka tena kuja kumsumbua sumbua. Naendaga kwenu.
Hapana, sijaonana naye.
Kuna sehemu nahitaji kwenda, lakini sitochelewa kurudi. Chumbani kwako ni kule kule. Hakikisha hautoki.
Sawa.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia.
Poa, vipi? Mshukuru Mungu. Uko wapi mpenzi wangu? Siko vizuri. Njoo basi. Njoo nyumbani. Mimi sijatoka, mimi nimelala tu, nimechoka, kuna kitu kimeingiliana. Njoo bana. Kwa hiyo ulikuwepo hapa?
Amiri, mbona nizuia? Mbona nizuia? Amiri,
Mwasiti, ukiniongopea najua, ukiniambia kweli najua. Ya kupasa utambue niko naye toka mdogo sana mamako aliponiachia wewe. Sawa? Hivyo najua lako la mchana, najua lako la usiku. Niambie, una shida gani na mwenzio Amiri?
Mimi mbona sina shida yote na Amiri baba?
Mwasiti, watu walisema kwamba siku zote mficha malazi kifo mumbua. Sasa kwa nini ufe wakati dawa za kukutibia zipo? Eh? Sema ukweli, mimi ndo baba yako, ndo kukusaidia, kuna mwingine. Mimi ndo msiri wako kwa sasa hivi. Niambie binti yangu, kuna shida gani?
Baba, nimeshakwambia mimi sina shida yoyote na Amiri. Alafu hayo mambo sio ya kufikiria wewe kwa sasa. Angalia hali yako. Unajua mimi nakupenda sana babangu. Hasa unavyozidi kuwaza vitu kama hivi, utajilimbikizia mawazo katika kichwa chako. Hivi ukipata matatizo, nani atakayeumia? Si mimi mwanao. Hakuna tatizo lolote. Kuwa na amani tu baba.
Hapa kuna kitu hakiko sawa, hivyo lazima nifanye jambo.
Amiri, mbona hutaki kunisikiliza?
Niambie na kusikiliza, unasemaje?
Mbona nifanyia hivi? Alafu pia unafahamu kabisa matatizo ambayo wamenikuta,
Ina maana bahari imechafuka.
badala hata kunijulia hali. Basi sawa, nimerudi pia nakutafuta, hutaki kunipokelea simu zangu. Basi natoka huko nakufuata, nakuja hapa pia hutaki kunisikiliza.
Wewe kweli una akili wewe. Nani katika watu ni wapumbavu ni wa kwanza? Hivi binadamu gani ambaye unashindwa kujiongeza? Manake mtu amekufanyia vile hataki kuzungumza na wewe. Ungekausha tu lakini umeendelea kunifuata.
Kwa sababu sina kitu chochote cha kuzungumza na wewe. Hauna chochote cha kuniambia mimi nikakuelewa. Eh? Yaani umejisahaulisha kwamba wewe ndio umenisababishia matatizo makubwa kwenye familia yangu. Maisha yangu sasa hivi mimi siyaelewi. Mwanamke wangu Mwasiti hanitaki yote kwa sababu yako. Hivi Tina, unataka nini kwenye maisha yangu? Unataka uhai wangu, si ndio? Eh? Furaha yangu Mwasiti sasa hivi hanitaki. Unataka nini lakini?
Na ndio maana koma koma kunifuatilia. Koma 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 menta kuzingua. Koma koma kunifuatilia. Koma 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 menta kuzingua. We mwanangu koma koma kunifuatilia. Koma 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 menta kuzingua. Koma koma kunifuatilia. Koma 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 menta kuzingua. Juzi nilimwambia koma, kasema koma mwenyewe.
Au vipi yani? Eh?
Nahisi ndio utaacha kunifuatilia. Ndio ukome.
Au sio? Yaani unachukulia poa yani kunizalilisha mbele za watu au vipi? Kwa sababu ile mimi nakukubali nini unachukulia ile chicken mayai yani. Au sio mchumba? Yaani kwa sababu mimi naona msumbufu, yani nimeshakuwa msumbufu kwako sana yani. Afu unaona kama mimi napiga kelele, yani nampiga mbuzi gitaa au sio? Oh, mimi nakubelieve mchumba. Alafu unachukulia poa. Nakufuata alafu mimi nakukimbilia, yani unaniogesha maji mbele za watu kwamba mimi siogi au? Safi. Sema nini? Mimi muuni. Alafu mimi nakubelieve kinoma. Ila fresh. Mimi nishakufuata sana, alafu kaona ile sasa hivi sikufuati. Sikufuati tena. Ukija kuniona mimi nakufuata, oya mimi sio muuni. Kwa sababu muuni nishajizalilisha sana afu kukufuata afu nakubelieve mchumba. Baridi.
Mimi naheshimu hisia zako, naheshimu moyo wako mimi. We uko peke yako, usiwe mama mubaya. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi, naonesha wazi umejenga chuki na mimi. Ona umekulisha ndimu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya. Ila sikulaumu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya. Yeah.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Naomba uondoke hapa nyumbani kwetu.
Amiri, imefikia tu mpaka unanifukuza.
Ondoka nyumbani kwetu. Kama hutaki, kaa hapa hapa mpaka miguu iingie chini ya ardhi.
Amiri. Haijalishi kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile, utakuwa tu mikononi mwangu. Au kwa sababu nakupenda.
Tina mdogo wangu, usitake kuniambia muda mfupi uliotoka tumetoka kuzungumza kwamba usitoke hapa nyumbani. Umetoka umeenda kukutana na Amiri.
Ndio dada, nilitoka.
Kwa nini unapenda kujitesa? Kwa nini unapenda kujiliza? Mtu hajui thamani yako, bado unamng'ang'ania. Kwa nini usimwache na maisha yake aendelee na maisha yake? Achana naye, atakutesa. Nyota njema inaonekana asubuhi. Inaonekana kabisa hakupendi.
Unajua fika jinsi gani ninavyompenda Amiri. Siwezi kujizuia, siwezi kuficha hisia, nashindwa. Nashindwa dada, nampenda sana Amiri, nashindwa nifanye nini.
Lakini wewe unayemlilia yeye, mbona hakuhurumii? Hajui hata maumivu yako. Umepata matatizo, ameshindwa hata kukupigia simu, kukujulia hali. Eh? Na bado wewe unaendelea kumfuata, unamlilia. Wewe unahisi anakupenda kweli? Achana naye huyo mtu, atakuja kukuumiza mdogo wangu. Unanitia mimi matatizo. Nahangaika peke yangu mimi kukuhudumia. Hakujali kwa lolote.
Hakujui kwa chochote.
Unazidi kuniumiza. Unazidi kuniumiza. Wewe ndo dadangu wa pekee wa kunifariji. Unadhani usiponifariji wewe utanifariji nani dada?
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Mimi naheshimu hisia zako, naheshimu moyo wako mimi. We uko peke yako, usiwe mama mubaya. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi, naonesha wazi umejenga chuki na mimi.
Mwasiti, ona jinsi gani ninavyoendelea kukufuatilia. Yote sababu ya upendo tu na si kitu kingine. Moyo wangu unakupenda sana Mwasiti, na mimi siwezi kuishi mbali na wewe hata siku moja. Nimekuja pale nyumbani kwenu ili niombe radhi kwa yale ambayo nilikukosea, lakini ukashindwa kunielewa. Ona macho yangu jinsi gani yanavyotoa machozi, yote kwa sababu yako Mwasiti. Wahenga wanasema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Wana maana kubwa sana. Hata Mungu pia ametuambia samehe 7 mara 70. Why wewe ushindwe kusamehe Mwasiti? Nakuomba lakini tuwe kama zamani mama. Please.
Hivi Amiri, usichokielewa hapo ni kitu gani? Wewe na familia yako mliamua kufanya maamuzi yenu binafsi bila kutushirikisha sisi. Wewe pia haukutaka kusikia kabisa msamaha wangu. Hivi unajua mimi najisikiaje? Au umesahau tulipotoka? Tumetoka mbali sana katika mapenzi yetu mimi na wewe Amiri. Kumbuka ile siku ulionipiga tukio zito sana, nikiwa katika wakati mgumu. Wewe mwenyewe unajua Amiri. Lakini mimi nilikusamehe kwa moyo wangu mmoja. Leo hii wewe kosa kidogo tu umeshindwa kunisamehe Amiri. Isitoshe, kakako amekuja kunitishia maisha. Amesema nikiendelea kukufuatilia atakuja kunifanyia kitu kibaya ambacho sitokisahau katika maisha yangu. Amiri, mimi sitaki matatizo na mtu. Naomba tuachane tu, yani tuachane. Kuanzia leo mimi na wewe basi Amiri.
Mwasiti. Mwasiti. Mwasiti.
Mimi naheshimu hisia zako, naheshimu moyo wako mimi. We uko peke yako, usiwe mama mubaya. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi, naonesha wazi umejenga chuki na mimi. Ona umekulisha ndimu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya, ila sikulaumu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya. Yeah. Kipata muda nipigie, hata meseji unitumie. Kipata muda nipigie, ukiniambia kwamba unanipenda.